Hatukuwa na propaganda za kitotototo, watu ambao hawajaenda shule. Tulisema wewe akiingia kwenye mfumo tutamdunda tu. Hatukusikiliza maneno ya wapuzi wachache nchi, tukasema huyu akiingia kwenye mfumo atapigwa. Ihefu ameingia kwenye mfumo amepigwa, Simba ameingia kwenye mfumo amepigwa, KMC ameingia kwenye mfumo amepigwa. Yaani ukijichanganya tu kwa Yanga hii, sisi tunakudunda tu ndugu yangu.
Sawa. Kwenye huo maneno ya kipuzi ambayo anazungumzia yanahusiana na udhamini?
Ni kweli na hii bahati mbaya tutoe elimu kidogo. Mimi natendea kama document.
Naam.
Dokumenti gani tena mwalimu?
Sasa wewe sasa mimi
Data.
Watu wa Yanga wametembea na fact siku hizi.
wewe hizi document ambazo mimi sasa hivi kwanza nataka nikwambie, umeona hii hapa hii?
Ayoma mchokozi, kwani hakuelewi? Ayoma hakuelewi mwalimu.
Umeona hii hapa hii? Si kuna watu zao umeenda shule kidogo. Hem, soma hapo.
Aston Villa and Derby among five Champions Club with online casino 32 Red as their shirt sponsor plus.
Hawa ni sponsor.
Yes.
Hii ni Uingereza. Wametajwa hapa vilabu ambavyo vimedhaminiwa na mdhamini huyu.
Mmoja.
Lakini kuna tofauti nataka tueleze watu na dunia. Kuna tofauti ya mdhamini, kuna tofauti ya mfadhili na kuna tofauti ya mmiliki. Yaani kwa Kiingereza wanasema kuna tofauti ya sponsor ambaye sponsor tunaamini ndio mdhamini, si ndio? Kuna tofauti ya investor ambaye ni mwekezaji, alafu kuna tofauti ya ownership, mmiliki. Kwa mfano huyu hapa, umemuona huyu Azam, huyu Bakhresa. Huyu Bakhresa maana yake ni ownership, anamiliki timu, si ndio? Kwa mfano kama Mo Dewji aliwaambia dunia amenunua Simba ndani ya miaka 5 nyuma. Kwa maana yake yeye tunasema ownership ni mmiliki wa Simba. Kwa ni timu yake ndio ataamua mwenyewe. Kwa akiweka tangazo hapa au hapa hapa kokote, kwa sababu ni mmiliki. Tukisema hiyo, tukisema sponsor. Sponsor maana yake ni mdhamini. Mdhamini maana yake kuna aina mbili. Kuna main sponsor na minor sponsor. Main sponsor maana yake ni mdhamini mkuu. Kwa mfano kama Yanga, mdhamini mkuu maana yake ni SportPesa anakaa hapa, si ndio hivyo? Minor sponsor maana yake ni mdogo, anaweza kaa hapa, si ndio? Hiyo ndio maana yake ndio tofauti. Nataka kuulize, main sponsor wa Ihefu ni nani?
Main sponsor haya.
Haya, main sponsor wa Yanga ni nani? Wanafanana? Wanafanana? Sasa hiyo ndio akili ndogo ambayo watu sikiliza kwanza.
Sawa mwalimu.
Hii ni elimu ambayo ni ya bure. Sehemu nyingine hii inatakiwa nilipwe. Ni bure inatoa. Sasa tofauti kati ya Yanga na vilabu vingine, si ndio? GSM ndani ya Yanga Africa, maana yake hiyo tunaita ni mdhamini, lakini ni minor sponsor, sio mdhamini mkuu, kwa sababu Yanga hajaweka hisa zake asilimia 49 kununua. Si unaelewa? Sasa ukikutana na kina GBC nene kina Kisugu ambao hajaenda shule, hivyo vitu ambavyo havihitaji kwenda shule. Kwa mfano, naomba mfano mzuri.
Wapo watu wachambuzi wao ambao hawajaenda shule, sio Kisungu.
Umeona huyu? Huyu ni Stephen Sey.
Yeah, sure.
Akiwa na Mungu, si ndio? Hapo ni draw hapo. Kuna nini hapo? Mo nani? Mo safi. Kwa Mo maana yake msimu mitatu nyuma Mo alizamini vilabu vitatu, amsha sau. Na Mungo, Coast na Simba, si ndio? Kuna watu pia kelele. Lakini aliweka kiasi gani? Aliweka milioni 10 ambao Coast kutoka Tanga kuja Dar es Salaam mechi ya juzi ya miaka mitatu nyuma, si ndio? Wacheza na Simba. Coast kutoka Tanga kuja hapa Dar es Salaam saa 6 hawana nauli basi. Sasa hivi Coast mheshimiwa Garibu ameweka bilioni 1 hapa, kamtoa Mo kaweka yeye bilioni 1. Coast anatembea na ndege. Na Mungu angalia, na Mungu atembea na ndege. Sasa ito yani kosa lake ni nini? Yaani kosa lake kudhamini vilabu ambao kuweza kujiendesha. Si ndio? Na hiyo ndio jambo la msingi, ni kosa kubwa. Waambieni kwa Garibu alitaka msimu uliopita adhamini hata wao. Wao waona uwanja akasema mimi nataka nidhamini vilabu vyote. Sio alikataa? Yanga kuwa bingwa. Hiyo ndio tajiri. Sasa watu waambie tajiri wana ofisi gani?
Washaelewa mwalimu.
Sio wameelewa. Haya sasa hiyo
Okra Magic tumzungumzia ametia goli leo. Okra Magic.
ngoja kwanza mwanangu, ngoja kwanza. Kuna vitu vingi mdogo wangu Zai. Najua una haraka.
Tumeelewa hii.
Hiyo umeelewaje?
Okra kwenye vilabu bora hapa.
Umeelewaje?
Okra Magic ubora wake.
Naomba kwa document kwanza hivi.
Zai kama hataki kuonyesha.
Tuendelee na Okra.
No, namba kwanza.
Okra Magic ubora wake.
Huyu anazungumza Okra Magic, si ndio? Si nazungumza mimi, of course, sipendi kuzungumza individual. Yaani mtu mmoja mmoja, mimi nazungumza in general, timu nzima.
Ndio, lakini leo amefunga tangu asajiliwe.
Yaani amefunga goli, si ndio? Hakuna sehemu katika nchi hii Okra. Mbaya anatoka Simba tunajua ubora wake. Hayo ndio makosa. Wewe anatoka Okra unaenda kusajili sijui Pajobe. Hayo ndio makosa ambayo kujalalama, kwa sababu Okra atapofanya mashabiki wa Simba wanaumia. Leo anaondoka Tadeo Wangwa wanamleta mtu Akpan kilo 100. Si ndio? Hiyo maana yake ni changamoto kwao. Kama changamoto kwao tuachie wao wenyewe. Lakini tunazungumza in general. Yanga kwa level yake kwa sasa. Na kesho wanacheza katika draw kubwa, si ndio? Si ndio? Draw kubwa.
Na mimi nimekwambia lazima tujibu tuhuma za kipuzi kwa sababu kuna watu ambao wanatusikiliza. Kuna mtu amesema Yanga